Yule mwalimu wa sekondari naye alikuwa pale. Baada ya ndoa kufungwa, jamaa akashika maiki pale pale akamuita baba mkwe wake, akamwambia baba mkwe, kesho mafundi wanakuja kujenga nyumba yako, mimi naondoka na mke wangu. Hao wakaondoka, ikawa ni gumzo kijijini. Magoti, story inatufundisha nini? Mara nyingi wasichana, kuna vitu mnavyoviangalia havina faida ya ndoa. Mara nyingi wavulana, kuna vitu mnavyoviangalia havina faida kwenye ndoa. Kabla haujaingia kwenye kuoa au kuolewa, unahitaji kuwa na utulivu mkubwa na kujua ya kwamba nikiingia kwenye ndoa naenda kubadilisha mahusiano yangu na watu. Je, naolewa na mtu wa namna gani? Tunavyoongea sasa hivi, yule mwanamke ni assistant professor, kutoka primary teacher kuwa assistant professor. Wako hapo Dar es Salaam chuo kikuu. Sikiliza, kuwa makini na yule anayekwambia anataka kukuoa. Kuwa makini na yule anayekwambia anataka kukuoa au kuolewa na wewe. Shida ya wasichana, mnapenda kuangalia physical appearance ya mtu. Shida ya wavulana, mnapenda kuangalia appearance ya msichana. Usiolewe na mwili na umbo na shepu la mtu. Olewa na akili za mtu. Oa akili za msichana. Usiolewe na muonekano. Na by the way, masharobaro huwa hawaoi. Wengi ni mali hiyo. Unaweza ukakutana na kijana miguu yake kama banio, lakini kichwani ana akili timamu. Unaweza ukakutana na msichana akitembea kana kwamba miguu yote inaenda kushoto, lakini hapa kichwani ana akili. Ndoa inaendeshwa kwa hekima na akili, haiendeshwi na mwili na muonekano. Unaweza ukaoa mwanamke akawa mke wenu na asiwe mke wako. Unaweza kuolewa na mwanaume akawa mme wenu asiwe mme wako. Kuwa makini sana na nani anaweza kuishi pamoja na wewe. Usikurupuke. Sikilizeni, usikurupuke. Ni heri uchelewe lakini upate the best. Ni heri uchelewe lakini upate aliye sahihi. Mfano mimi ninajivunia sana, my wife is the best. My wife is the best, and I hope she got the best husband too. Yaani lazima ifike mahali ukiingia kwenye ndoa ufurahi. Usiingie kwenye ndoa ili ukavumilie. Hamjai kuona kuna watu wanaachana honeymoon? Hamjai kuona kuna watu wanaachana baada ya wiki mbili tu za ndoa? Tutaendelea kesho. Mungu awabariki sana.
Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunaomba uwasaidie hawa watu wa Mungu waweze kuwa na maisha mazuri, wapate ndoa nzuri, wapate furaha, wapate amani, katika jina la Yesu, amen.